Shughuli mbalimbali zikiendelea katika soko la Malya lililopo pembezoni mwa jiji la Mwanza, na hapa baadhi ya wateja pamoja na wafanyabiashara wa soko hili wanasema sababu za kupanda kwa bei ya samaki.
Hali ya samaki ni hali ngumu mno. Samaki moja mnaweza kuuziwa 3,000, lakini ni kadogo tu. Hivyo hivyo tu watu tunasumbuka, tunahangaika. Nimekuja kununua samaki, nifanyeje? Nimechoka kula mboga, nimeona nikanunue tu. Ndio hivyo.
Tunanunua huko Mwanza lakini hali sio nzuri sana. Samaki zimepanda bei.
Samaki tunawatoa mbali sana, afu wana bei kubwa sana. Ndio maana hata pesa huku ni ngumu sana. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama kulikuwa na utaratibu serikali tusaidie tupunguziwe bei kule. Ili kusudi ushuru uwe mdogo, tupate na sisi kipato kidogo. Samaki tunazitoa mbali sana Mwanza kwa kutumia usafiri wa pikipiki.
Grace Lugodisha pia ni mmoja wa wafanyabiashara wa samaki waliokaushwa, anasema kupanda kwa bei ya samaki inatokana na kupanda kwa gharama za maisha ikiwemo mafuta yanayotumiwa kukaangia samaki, ambapo hapo awali walikuwa wananunua kwa shilingi 32,000 lakini amepanda hadi 51,000 kwa lita 10, huku katibu wa soko hilo Selemani Nswinzilo akikiri kupanda kwa samaki.
Kutoka pale Ihale, wilaya ya Busega. Mwanzoni tulikuwa tunanunua dumu kwa shilingi 45. Sasa hivi tunanunua 65. Mafuta sasa hivi tulikuwa tunanunua 32. Sasa hivi tunanunua 51 lita 10.
Hali kwa ujumla ya changamoto ya samaki, samaki wako juu sana, wamepanda bei na wamekuwa adimu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali ijaribu kupunguza angalau bei, maana nao wanavyodai wanavyotoka kule ziwani wananunua bei juu. Kwa uchache wa samaki, samaki wengi wanakuwa wanazuiliwa ya kusemekana samaki wadogo, mpaka upate samaki wa kutosha wanaanzia 5,000 kwenda juu. Na hali ya kipato cha mwananchi kama sisi, na hali yenyewe inakuwa ni ngumu leo kweli sana. Watu naona wanakimbilia kununua dagaa au furu.
Kama wasemavyo Waswahili, kufa kufaana, ikiwa kupanda kwa samaki watu wengi wakiomba kushuka bei ili waweze kumudu kununua. Simon Peter hali imekuwa tofauti kwake kutokana na kupata faida kubwa kwenye biashara hiyo, kama anavyosimulia.
Soko ni zuri. Soko unapata faida kulingana na mzunguko wa kule ziwani kwamba samaki umezinunuaje. Ukizinunua vizuri unakuja unapata faida kubwa. Ukinunua vibaya unakatika. Ila kwa kifupi biashara ni nzuri inalipa. Samaki tunanunua kule kwa kulingana na piece kwamba unaweza kununua kule piece 4,000 huku unauza 5,000, kwa unapata kwa kabuku kwa piece moja. Ila kuna singine ndogo ndogo unanunua labda kwa ndoo 50,000 huku na unaweza kuuza hata 65. Inategemea sasa hivi na hivyo. Ila kwa mfano kama faida hivi unaweza kupata faida 100,000, 200,000, 50,000. Si kwa sasa hivi yani hali bei samaki zimepanda sana bei kulingana na uchumi ulipo sasa hivi. So unajua hata vitu vingine vimepanda bei. Kwa hiyo samaki lazima zipande bei. Kulinganisha na mafuta, sio watu wanaoenda ziwani wala wanatumia mafuta, wanatumia nini. Kwa hiyo vitu vimepanda vyote ikiwemo na samaki. Kwa mfano kama sasa hivi pesa 5,000, zamani tulikuwa tunauza 3,000. Sasa hivi tunauza 5,000 au 6,000. Na mzunguko wa kule ziwani kwamba samaki umezinunuaje. Ukizinunua vizuri unakuja unapata faida kubwa. Ukinunua vibaya unakatika. Ila kwa kifupi biashara ni nzuri inalipa.
Kutoka mji mdogo wa Malya wilayani Kwimba mkoani Mwanza, ni mimi Faustine Gimu Galafoni.